Karibu sana katika show za NBC Premier League. Ni katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, Tanzania Prisons dhidi ya Mtibwa Sugar. Nani atambulia alama tatu katika mchezo wa raundi ya 22 katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya? Kocha Salum Mayanga wana kazi kubwa kweli kweli, ikumbukwe tu katika michezo mitano ambayo wamekwisha cheza. Kikosi cha Tanzania Prisons kama kawaida, akiwa anaonekana Salum Kimenya upande wa kulia, lakini pia Jeremia Juma miongoni mwa wafungaji bora katika kikosi cha Tanzania Prisons, Samson Mbangula, Charles Ilanfya akiwa pamoja na Mayanga, lakini nyuma kidogo Balama Elia Mapinduzi, Pascal Kitenge akiwa ameingia katika kikosi leo, Nasoro Kiziwa akiwa pia Yuma, Oscar Masai. Line up ya waamuzi katika mchezo wa Abdallah Mwinyi Mkuu kutoka Singida, mwamuzi wa kati huyo, mwamuzi msaidizi nambari 1 Ayubu Fulgence kutoka Mtwara, mwamuzi Abdallah Mwinyi Mkuu kutoka Singida akianzisha dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara, Tanzania Prisons dhidi ya Mtibwa Sugar. Karibu sana kushuhudia pambano hili toka dakika hii ya kwanza mpaka ile ya mwisho, ambayo bila shaka soka litakuwa la kuvutia na burudani. Ilanfya jaribu kuingia katika lango la Tanzania Prisons, nafasi kwa Mtibwa Sugar, zinapigwa mbili tatu na kwa mpira lakini unakwenda nje.
Moja kati ya nafasi nzuri sana ambayo alitengeneza, kazi ikianzia kwa Vitalis Nimrod Mayanga. Alikosa umakini. Pascal Kitenge Kadiamba alitengeneza mpira mzuri,
Kwanza shot off target, jaribu kucheza sasa Tanzania Prisons na mpira moja lakini unakwenda nje. Samson Baraka Mbangula, Samson Mbangula.
alikuwa mzuri sana, aliwekewa ile kwenye njia na kiungo wa kati Omari Omari. Jaribio la kwanza ambalo alitengeneza Tanzania Prisons, pasa kuyafungua macho, alikuwa ni engo ngumu sana ambayo
Kimenya jaribu kuweka mpira moja ndani huko, inagongwa kichwa mpira kina kamata mlinda mlango. Ilikuwa free header, pengine angekuwa na utulivu zaidi ongeweza kupata. Isa Nasor save Kizio, na kwa mpira moja ndani huko unakwenda nje, goal kick, anapoteza nafasi nyingine.
aliwekewa nzuri na Vitalis Nimrod Mayanga katikati ya wachezaji watatu Tanzania Prisons, aliweka kichwa cha kusinzia kile Charles Ilanfya.
Pascal Kitenge jaribu kuja nao huku sasa, Ladaki Juma na kwa mpira moja cheza Yona Baraka Elia Baraka kwenda kutoa nje Yona Amos.
Save ya maana sana ambayo ameifanya mlinda mlango Yona Amos. Alisafiri Ladack Chasambi akaiweka Mapinduzi Balama
Mpira wa kona, Isa Rashid weka mpira moja ndani, unagongwa kichwa huku, umerudi kwake Isa, weka mpira moja juu juu, anakwenda kukamata mlinda mlango Yona Amos. Prisons wamekuwa na hata makipa wazuri. Pascal Kitenge sasa, Jim Rodi Mayanga kamata mlinda mlango Yona Amos.
Manyima, namna ya kutawanya zile pasi za chini chini. Aliingia kiungo Pascal Kitenge Kadiamba, alifunguka Vitalis Nimrod Mayanga
Mkuu anasema boli itembee tu, mcha tena, weka mpira moja ndani katika lango la timu ya Mtibwa. Haya, nafasi kwa Prisons. Alikuwa anataka kugeuka, napigwa tik tak, mpira umekwenda nje.
zaidi katika lango la Mtibwa na wanakuwa kwenye maeneo sahihi. Ni shambulizi ambalo lilitengenezwa na Hamisi Mcha, alipiga Jumanne ni kazi Alfadhili akapata kigugumizi. Salum Kimenya alikuwa na uwezo wa kupress kidogo tu, lakini kuifungua ngome ambayo iko chini ya Oscar Masai na Vedastus Miambi imekuwa ngumu.
Ladaki anajaribu kuondoka sasa, amegangamala kwa Charles Ilanfya, anainyanyua mpira na nafasi nzuri, lakini anacheza nafasi nyingine kwa Mtibwa. Oh. Ameendelea kuwa na uimara katika milingoti mitatu Yona Amos, kama sio kutoka na kuziba eneo, ilikuwa ni nafasi nzuri kwa Charles Ilanfya.
Alitengenezewa mpango na Ladack Chasambi, alikubali Yusuf Mlipili, alitaka kuchop ule mpira, lakini timing ya mlinda mlango Yona Amos anaendelea kuweka salama Tanzania Prisons kwenda kwa timing wakati anakwenda kucheza ule mpira. Balama Mapinduzi alichokifanya,
Nyumbani ni miongoni mwa
alitengenezewa nafasi, alisukumwa Samsoni Baraka Mbangula na Vedastus Mwihambi, alimtoa kwenye njia kwa nafasi ilikuwa paswa kupewa adhabu kubwa.
Peter Mtibwa Sugar jaribu kucheza mpira pale, nafasi hii, kamata mlinda mlango Mohamed Makaka.
Utulivu ndio unakosekana. Alikuwa onside, mpira mkubwa wa mlinzi Michael Masinda aliuparaza kichwa Jeremia Juma Mgunda. Oscar Paul ilikuwa nafasi ya kupresi tu na
Na imekubali. Yusuf Mlipili anafukuza upepo, lakini Salum Mashaka Kimenya anakaa vizuri. Balama Elia
anapiga sana Balama, lakini bado la tatu ambayo alifanya mpira wake unakuwa ni off target. Anakuwa na pressing kubwa, lakini anafanya kazi kubwa, anapiga mashuti ambayo yanakuwa hayana faida kwa upande wao.
ameianza kwa Ibrahim Abraham, jaribu kunyanyua ule mpira. Unaweza kusema wakati mwingine mipira mingi ambayo wanaipiga Tanzania Prisons inakwenda pale pale alipo Mohamed Makaka, mlinda mlango. Vitalis Jimrodi Mayanga, Balama Elia, Ladack Juma Chasambi Kafinya imekubali. Balama Elia kuna kubatiza mpira unakwenda nje kona.
Kati ya linda milango ambao alikuwa bora sana kwa nyakati zote.
Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika katika uwanja wa Sokoine, na hiyo ndio ambayo alikwenda kuicheza ile Mohamed Makaka. Ulimtoka ule mpira ikawa ni hatari, akaondosha Isa Rashid Isa Baba Ubaya, mpira unateleza. Ilikuwa ni miongoni mwa nafasi nzuri pia kwa Tanzania Prisons kuandika bao katika kipindi hiki cha kwanza. Balama Jibroni Mayanga kile anakatiliwa bado, kamata mlinda mlango.
Anga
Tazama hiyo alivyokwenda Nasor Saif Kiziwa. Jumanne Fadhili wajaribu kusogea sasa, weka shuti ambalo kamata mlinda mlango Mohamed Makaka. Makaka
aliipoza safari, aliweka kwenye on target nzuri sana ambayo ameipiga.
akiwa anakwenda nje, Oscar Paul kwa upande wa Prisons na Mcha Hamis.
Tambulisho wa Lambert Sabianka. Mario Mari
Haya, inawezekana pia nafasi nzuri kwa Prisons, inapigwa tena, mpira unakuwa unaotoa nje, kona.
akishuka zaidi langoni kwenda kuongeza kasi ya kufanya ulinzi, aliweka ile kwenye njia Benjamin Asukile
Kona ya saba kwa Prisons, wakichonga marane Mtibwa Sugar, weka mpira moja ndani sasa, kona anakaa vizuri, anaondosha Benjamin Asukile, anawekwa chini, ni foul kwenda kucheza ule mpira na Vedastus Steven, lakini Oscar Masai kwenda kumweka chini, bachake Chenimpe anawekwa chini kwenda kumtegea. Tazama hiyo hapo,
aliwekewa wakati anakwenda kucheza ile mpira Omari Omari.
mkono ulikwenda kumsukuma kwenye miguu, kumtoa kwenye timing.
Isa Rashid, mbinu mipango, basi huenda wakaitengeneza nafasi kwa bao.
Onekana Abdallah Bares,
Kana piga mahesabu na kocha msaidizi Shabani Mtupa
Shaka Ibrahim Abraham. Ibrahim Abraham anautoa nje kwa tena Kimenya. Benjamin Asukile iko chini. Benjamin Asukile, kadi ya njano imekwenda kwa Ladack Juma Chasambi. Asukile
alikuwa akitafuta njia. Lambert Charles Sabianka ni ubora mkubwa sana
Kimenya kaunyanyua mpira na unaondosha mpira ule. Mtibwa Sugar kaucheza na mkono,
na hii inawapa wakati mzuri sana ambapo wanakuwa wanafanya ulinzi. Vedastus Mwihambe alikuwa wa kwanza kucheza ule mpira wa adhabu ambao ulipigwa na Salum Kimenya. Bado kumekuwa kugumu sana kwa Tanzania Prisons.
fanya mabadiliko Mtibwa Sugar. Jim Road Vitalis Mayanga amekwenda kwenye bench, pesa yake imechukuliwa na Omar Suleiman.
Ilanfya sasa dhidi ya wachezaji wanne wa Prisons. Ilanfya amefanikiwa kupita, mpira wake wa mwisho akautoa nje. Ilanfya Charles.
Alifanya kazi kubwa, alimtambuka Mike Masinda, alikuwa anamwekea Mapinduzi Balama ambaye alikuwa onside na alikuwa na uwezo wa kushoot, kakosa maarifa na ubunifu. Charles Ilanfya, engo ambayo alikuwa ngumu tayari,
Charles Ilanfya anaambia sasa hapo amecheza foul. Ilanfya
Alikuwa akitafuta njia kwa amemdhibiti Salom Kimenya,
Eliuta Mpepo kwenda kufanyia mabadiliko. Charles Ilanfya kwenda kupumzika,
alimpuliza kidogo
alimpuliza
kidogo jicho iliingia mchanga, unajua.
mchanga, akawa miasi tu akaingia. Na dakika 90 za ligi kuu ya Tanzania bara zimemalizika katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya. Full time Tanzania Prisons 0, Mtibwa Sugar 0.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.